E bwana picha linaanza tukionyesha familia ya watu wanne ambao leo wametoka kwa boti yao binafsi na kuelekea katika bahari ili kusherehekea siku ya kuzaliwa mtoto wa kiume aliyeitwa Ben. Wakati huo baba yake Ben kwa jina la Tom alikuwa akimfundisha mtoto wake jinsi ya kuvua samaki. Yaani kiufupi mshoni mtaalamu wa mambo ya bahari. Yuko mama yake Ben aitwaye Julia ambaye yeye ni daktari, na dada yake Ben jina lake aliitwa Kesi. Julia pamoja na Kesi walikuwa wamepumzika juani, lakini baada ya muda Julia anaamua kwenda kuogelea na kutalii ndani ya maji. Lakini baada ya dakika chache Julia anahisi kitu kibaya kikimvuta ndani ya maji, lakini hakujua ni nini hicho. Kompasi ya kwenye boti inaanza zunguka kiajabu ajabu pia, lakini hakuna mtu yoyote aliyetambua hili. Mara ghafla Julia anahisi maji yakimpeleka mbali zaidi na boti yao. Hofu inamtanda huku akijaribu kuogelea kurudi katika boti yake, lakini maji yanazidi mpeleka mbali zaidi. Julie akaamua kupiga kelele za kuomba msaada, lakini hakuna mtu yoyote aliyeweza kumsikia. Lakini Tom anasikia kelele na kukagua mashua hii. Kama bahati bwana, anamwona Julie akizama ndani ya maji. Hapo akamwambia Kesi pamoja na Ben waingie ndani, kisha akaelekea aliko Julia ambaye anakaribia fia ndani ya maji. Mwamba akazama ndani ya maji na kumwokoa bidada. Baada ya kumwokoa Julie, Ben pamoja na Kesi wanamsaidia kurudi katika boti. Julia akawaambia kuwa asingeweza rudi kwenye boti hiyo hata angeogelea haraka kwa sababu maji yalikuwa yakimvuta kwa kasi sana. Tom ambaye ndo baba anamtahadharisha Julia pamoja na watoto wake kwamba ikiwa wanataka kuogelea basi wanapaswa kumjuza kwanza. Usiku huo familia inasherehekea siku ya kuzaliwa ya Ben. Tom na Julie wanampatia Ben laptop mpya kama zawadi, huku Kesi akimpatia kinyago cha Halloween. Kisha Julia ambaye ndo mama anampatia Ben bangili ya baraka ili kumlinda mtoto wake dhidi ya mapepo wachafu, na wanapiga picha pamoja. Wakati huo mpenzi wake Kesi anampigia simu bidada na anatoka nje kuzungumza naye. Hata hivyo, kabla hawajazungumza kwa muda mrefu, hali ya hewa ilibadilika sana na kuwa mbaya huko aliko mpenzi wake Kesi, na mawasiliano yakapotea. Kesi akamwambia babake kuhusu hali ya hewa mahali aliko mpenzi wake. Wakati huo huo, Ben anasikia mabadiliko huko nje, familia nzima inatoka kuangalia na kuona nyangumi wengi juu ya maji. Tom akawatuliza na kuambia kwamba hii ni kawaida na wakati mwingine hutokea mambo kama haya baharini. Lakini nyangumi wanapoanza kuisukuma boti yao, hata Tom pia hili jambo lilimshangaza na akaanza changanyikiwa. Ndipo Tom anaamua kuzama ndani ya maji kujua ni nini kinachoendelea. Anaingia chini ya maji na kurudi baada ya dakika moja akiwa ameumia kutokana na kujikata kwenye feni la boti yao, na akasema kuwa huko chini aliona kuna kitu kikimfuata nyuma yake. Anyway, kwa kuwa alikuwa ameumia, basi Julie akashona majeraha ya Tom, lakini Tom akamwambia kuwa propela zimeharibika. Kwa vile hawawezi kuzirekebisha, wanachoweza kufanya hivi sasa ni kupiga simu na kuomba msaada. Baadaye Julia na Tom wanajaribu kuwasiliana na mtu kwenye radio call, huku Kesi akijaribu kutafuta mtandao kwenye simu yake, lakini hakuna walichofanikiwa. Baada ya dakika chache walisikia kelele kubwa na kutoka nje. Tom anashtuka kuona vitu vikianguka kutoka angani, na moja kati ya vitu hivyo vinavyodondoka vilikuwa vikielekea katika boti yao. Baba anatumia ujuzi wake na kugeuza mashua hii ili kukwepa vile vitu vinavyodondoka kutoka juu. Tom anafanikiwa na kitendo hiki cha haraka kinaokoa familia yake kutokana na majanga. Huku wakiendelea tazama vitu hivyo vikianguka, Tom anagundua kuwa ni satellite zilizotengenezwa na binadamu na zinashuka kutoka angani. Lakini ni nini kilichosababisha? Hata wao hawakufahamu. Hata hivyo, boti yao ilikuwa imeharibiwa sana, hivyo Tom pamoja na familia yake hawezi kwenda popote pale. Lakini punde boti yao inaanza kuyumba huku mawimbi yakizidi kuwa na nguvu zaidi. Familia inajiweka tayari kwa lolote na kuvaa majaketi ya kuokoa maisha yao. Ghafla wanasikia kelele kali sana inayosababisha pua ya Julia kuvuja damu na kuifanya familia yote iteseke. Lakini kelele imetoka wapi? Hata sisi hatufahamu. Tom anatumia nguvu zake za mwisho kuwasha moto akitegemea kuwa kama kuna mtu atawaona basi atakuja kuwaokoa, lakini hakuna mtu yoyote anayewaona na wakajikuta wanazimia ndani ya boti ile. Asubuhi ilipofika wanagundua kuwa boti yao ina mashimo mengi, na wanapotoka nje wanaona mashua yao imekwama, sio juu ya maji kama walivyotarajia, bali walikuwa chini ya bahari, tena ni bahari isiyokuwa na maji. Oho, patamu hapo. Inamaanisha kwamba bahari tayari ilishahama katika ardhi hii. Tom akaanza tafuta mawasiliano ili kupata msaada, lakini anapofungua kompasi yake inaelekea kaskazini ambako kusini inapaswa kuwa na kusini ambako kaskazini inapaswa kuwa iko magharibi ya mashariki mwa kaskazini kusini. Yaani kiufupi mambo yameshachanganyana hapa na hawajui ni wapi waelekee. Tom akaeleza kuwa hili tukio liliwahi tokea miaka milioni iliyopita wakati bahari ilipohamia nchi kavu na kuua karibu kila kitu duniani. Kesi aliumia sana baada ya kusikia hivyo na akaamini kuwa huenda baada ya bahari hii kuhama basi mpenzi wake atakuwa amekufa pia. Akakaa kwenye Kibanda kidogo huku akilia na kuangalia picha ya mpenzi wake. Tom hakukata tamaa na anajaribu kuwasiliana na mtu kwenye redio, huku Ben akitundika maputo juu angani akitumaini kuwa kama kuna mtu yoyote atakayeona maputo haya basi atakuja kuwasaidia. Kupitia radio call, Tom anafanikiwa kumpata mtu anayeitwa Nao. Huyu Nao bwana alikuwa ni mmiliki wa submarini ndogo. Nao anaeleza kuwa wao walikuwa wamezamia katika kina cha maji wakati janga hili likitokea, na akasema kuwa mifumo mingi ya mawasiliano imekata. Nao akawaambia kuwa ndani ya wiki moja tu bahari itarudi mahali pake, hivyo inapaswa waweze kujiandaa. Ben akauliza kwamba hiyo submarine inaweza kubeba watu wangapi? Nao akajibu kuwa inaweza kubeba watu watatu tu, na kwa kuwa mwenzake amekufa basi atahitaji watu wawili tu kwa sasa, alafu wao wako wanne. Kazi ipo. Sasa Tom na Julie wakaamua kumwomba Nao awachukue tu watoto wao wawili na aweze kuwaokoa. Baada ya Nao kufikiria akakubali na kuwaelekeza eneo aliko. Tom akakalkuleti umbali na akatambua kuwa wanahitaji siku 2 hadi 3 kufika aliko Nao. Kesho yake asubuhi familia nzima inajiandaa kwa ajili ya safari inayowakabili. Wakati Tom anajiandaa, kwa mbali anamwona mtu akitembea kuelekea waliko akiwa na mbwa wake. Tom haraka akachukua chupa ya maji na kumsogelea yule mtu na akampatia maji. Wakati anakunywa maji, Tom anagundua kuwa mtu huyu amejeruhiwa sana, lakini ghafla huyu mwamba bwana hakuwa na nia njema. Anampiga Tom kwa chupa ya maji na kuanza kumshambulia. Julie analiona jambo hili na anaelekea mahala tukio liliko, lakini kabla hajafika jamaa anamchoma Tom kwa mkuki na kumuua. Maskini. Sasa mwamba akamwona mke wa Tom na akaanza kumkimbiza pia, huku akirusha mkuki uliomparua Julia begani, lakini anafanikiwa kupanda ndani ya boti na kufunga mlango. Julia anawaficha watoto wake ambao walikuwa na hofu kubwa sana. Kisha mama akampatia bunduki Kesi akimwambia mpige risasi mtu yoyote atakayejaribu kuwadhuru. Julie akajificha bafuni, lakini mjomba anavunja mlango. Wakati huo Julie anajitibia vidonda vyake haraka haraka, huku mwanaume huyo akionekana ana njaa sana na anakula kila kitu akionacho. Baadaye mjomba anafanikiwa fungua mlango wa bafuni, lakini anakuta hakuna mtu ndani. Julie anafanikiwa kutoroka kupitia shimo fulani hivi, ili anafika tu mbwa yule jamaa anamvamia. Julie analazimika kumuua mbwa huyo na kuendelea kukimbia. Yule bwana anatoka nje na kugundua kuwa mbwa wake amekufa, anakasirika zaidi. Julie anarudi ndani ya boti, lakini mwamba bwana yuko nyuma yake na anamvuta, anampiga na kuanza kumkaba koo. Hata hivyo, Kesi ambaye alikuwa akitazama kwa uoga anamfyatulia risasi mtu huyo. Moto mkali ukawaka katika boti huku wao wakikimbia. Sasa Julia anarudi kuchukua baadhi ya vifaa, lakini jamaa hajakata tamaa, anajaribu kumshika, lakini safari hii Julia anampa kichapo na kutorokea nje. Familia inalia karibu na mwili wa Tom, lakini haraka wanakimbia tena, kwani yule mwamba bado yuko hai na anataka kuwamaliza. Lengo la huyu jamaa ni nini? I don't know. Baada ya kukimbia maili kadhaa wanapumzika, lakini Ben anakataa kunywa maji. Kesi anauliza kama yule mtu alikuja kuwafuata kwa sababu aliona maputo aliyoweka Ben. Julia anamwambia Kesi aache kuwaza hivyo na kumhakikishia Ben kuwa lile halikuwa kosa lake. Basi bwana, wakaendelea na safari huku yule jamaa akiwafuata bila kuchoka. Baadaye Ben akaanza kuchunguza papa waliokufa. Kama bahati, Julia anagundua kuwa yule jamaa yuko karibu na wanakimbia haraka na kujikuta karibu na taka zenye sumu. Kisha wanapanda mlima haraka haraka na kuamua kupumzika. Julia anampa Ben maji yaliyobakia kwenye chupa, lakini anachanganyikiwa kujua kuwa maji yalimwaika. Kesi anakumbuka kuwa hakuifunga vizuri ile chupa. Julia alikasirika sana. Kesi alikasirika pia, akasema kwamba kama kufa watakufa tu, chupa moja ya maji isingewasaidia kitu chochote kile. Wawili hao wanafokeana sana, lakini bado wakaendelea na safari na kuelekea iliko submarine ili wakutane na bwana Nao. Hatimaye wanaifikia ndege iliyozama katika maji na kuamua kuichunguza pia. Julie anafungua mlango na wote wanapumzika ndani yake. Julie anatazama picha ya mwisho aliyopiga pamoja na Tom, kisha analia kwa sababu amemkumbuka sana mumewe. Baadaye anawasimulia watoto wake jinsi alivyokutana na Tom na kwamba kila mara baba yao aliamini kuwa kila tatizo lina suluhisho lake. Baada ya kupumzika kwa muda, Kesi anatoka na kukaa peke yake karibu na ndege. He, yule mwamba bwana anamuona na anamnyatia ili kumuua, lakini huu ulikuwa ni mtego. Julia anatoka na kumchoma kisu mara kadhaa, mwamba akaumaliza mwendo. Asubuhi familia inaiona maiti ya yule mtu ikiwa imeliwa nusu nusu. Julie akagundua kuwa lazima kuna kitu kingine kimejificha kwenye ardhi ya bahari, akamwambia watoto wake wanatakiwa kuondoka eneo hilo haraka iwezekanavyo. Kisha wakatembea maili chache. Sasa bwana Ben akajitenga kidogo, wakati huo Julie na Kesi wakiangalia ramani. Ben akapata maji ya chumvi yenye vimelea hatari, lakini hajali, akaamua kuyanywa vile vile kutokana na kiu alicho nacho. Julie akamkimbilia na kumzuia, akimwonya kuwa ataugua vibaya sana.
Kwa bahati mbaya Ben alishakunywa yale maji bwana, hivyo anaugua muda mfupi baadaye. Kesi na Julie wanatengeneza sehemu ya kupumzika kupitia viti vya plastiki walivyovikuta, alafu mama akafanya kumtibia Ben. Usiku ule wakalala wote, lakini Julie anazinduka baada ya kusikia hali isiyo ya kawaida. Anatoka nje na kuona idadi kubwa ya wanyama inakaribia. Anawaamsha haraka watoto wake na wanakimbia. Huko mbele wanakuta meli kubwa sana. Hapo kuna watu wengine tena ambao wanatafuta chakula. Julie anapiga kelele kuomba msaada kwa sababu walikuwa wanafuatwa na wanyama hatari, lakini hawa jamaa walikataa kuwasaidia. Wanaingia katika makontena na kufunga mlango ili kujificha. Familia hii iko katika shida sana, hivyo walilazimika kupanda haraka kwenye kontena. Wanyama hao walikuwa ni kaa na baadhi yao wanamuuma na kumjeruhi Julia. Lakini kontena lilikuwa na matundu mengi sana chini, hivyo wadudu wale walipenya na kuanza kuwashambulia wale watu waliomo mule ndani. Licha kujaribu kuwapiga risasi lakini haikufua dafu. Julia aliumia na anafunika kidonda chake kwa kipande cha nguo. Hata hivyo maumivu yanazidi na anazimia. Asubuhi Julia anaamka akiwa peke yake na kuanza kuwatafuta watoto wake, lakini dhoruba ya mchanga inafanya iwe vigumu zaidi kuwaona. Hata hivyo baada ya muda akawapata. Wanachukua silaha kutoka kwa wale watu waliokufa, kisha Julia anasafisha kidonda chake kwa kutumia baruti na moto, na baadaye wanakuta maji na chakula kingi karibu na kontena, na hapo wanapata chombo cha mawasiliano pia. Julia anatumia radio call hiyo kuwasiliana na Nao, akimwambia kuwa yuko karibu naye lakini hajui wapi pa kumpata. Nao akasema kuwa waangalie kwa makini, kwani atawasha moto angani na waufate moto huo. Sasa anapiga risasi ya flare angani. Ben aliona moto huo ukiwaka, hivyo wakajua ni wapi aliko Nao. Safari bwana ikaendelea. Wakiwa njiani, Kesi alimuuliza Julia kwa nini kila wakati anasema waokoe watoto wangu aongeapo na Nao, lakini Julia hakujibu kitu. Kwa watoto hawajui kama nafasi ziko mbili tu maskini. Baada ya kutembea kwa masaa machache wanakutana na pango kubwa, lakini ghafla mawe yanaanza kudondoka na kuwatenganisha Julie pamoja na watoto wake. Julie anawashawishi Kesi pamoja na Ben waendelee kusonga mbele zaidi kwa sababu yeye hawezi kupanda tena miamba hiyo kutokana na kuumia mguu wake. Isitoshe mama anajua kuwa submarine ile inaweza kubeba watu watatu tu. Basi bwana, Kesi na Ben wanakimbilia iliko submarine na kumtafuta Nao. Sasa wanampata Nao, lakini wanamkuta akiwa na majeraha makubwa sana. Kisha akamwambia kuwa yeye hataweza kupona, hivyo kama Julia atakuja basi atawakabidhi chombo hiki ili wajiokoe. Kesi anaamua kurudi aliko mama yao, kisha Ben anampatia bracelet yake yenye bahati. Wakati huo huo Kaa wanamsogelea Julie. Julie anawafatulia risasi, lakini idadi yao ni kubwa sana kuliko risasi zake. Mama alijikuta analia kwa kukata tamaa. Mara ghafla Kesi anatokea juu ya mawe na kumwambia apande, kwani kuna nafasi yake kwenye manowari. Julie anajitahidi kutoka nje ya pango na wakakimbia pamoja hadi kwenye manowari ile. Basi bwana, wote wanafanikiwa kuingia kwenye manowari na kufunga mlango. Wanatazama dirishani na wanaona wamezungukwa na kaa wengi sana, lakini punde si punde bahari inaanza kurudi tena. Wanakaa haraka kwenye viti vyao wakifunga mikanda ili kuzuia madhara yoyote yale. Bahari ikajaa tena na nyambizi ikaanza kujizungusha, huku kila kitu kilichotokea hivi karibuni kikikumbukwa na Julie baada ya kufumba macho yake. Hatimaye mawimbi yanatulia na wanafika katika eneo lenye usalama wa kutosha. Sehemu hii mara kwanza ilikuwa ni sehemu yenye furaha na fukwe za kuvutia, lakini hivi sasa ni eneo lililoharibika sana. Swali walilonalo ni je, wanadamu wote wameangamia kutokana na bahari kuhamia ardhini? Na kama wapo hai, ni wapi waliko? Na watafahamu vipi kama bado kuna manusura wa janga hili, kwani huduma nyingi za mawasiliano hazipo tena? Lakini ukweli ni kwamba binadamu wote walifia ndani ya maji. Hivyo Julie pamoja na familia yake sasa wameachwa na kazi ya kuijaza dunia tena. Sijui kivipi, lakini huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu safi sana. Hii picha bwana wanaita Survival. Kama umeipenda usisahau kusubscribe channel yangu, lakini pia nimekuwekea link ya WhatsApp ambayo nitakuwa nakupatia update punde tu nitakapopandisha picha hapa YouTube.